Tunalo bwawa kubwa la asili hapa Mpitimbi. Kupitia mradi huu ni wakati mwafaka sasa bwawa lile lijengwe vizuri, lisafishwe, liimarishwe na ufugaji wa samaki mkubwa uanze. Tunataka kuitumia Mpitimbi kama kituo kingine cha uvuvi wa samaki. Tunatamani kuona watu wakija kuvua samaki Mpitimbi kupitia shamba darasa, na tutapita kuona hilo bwawa kubwa lenye hekta zaidi ya 17, na tunaamini tukiliboresha lile itakuwa ni kivutio kikubwa sana. Itakuwa ni chanzo cha mapato ya serikali, chanzo cha mapato ya wananchi, ni chanzo cha lishe bora kwa wananchi wote, na sio wa Mpitimbi tu, hata wananchi wa Songea mjini na mkoa mzima wa Ruvuma. Tunaamini tukifanikiwa, bwawa lile lina uwezo wa kutoa samaki wengi, samaki wengi ambao watatusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapokea maombi hayo, na kwa kweli kwa niaba ya serikali tumeanza kuteta na viongozi wenzangu na mwakilishi wa IFAD, lakini mradi huu sisi tunatamani uanze na bwawa lile la hapa Mpitimbi kuliimarisha na kuanza kulitumia. Hata hivyo, tunaendelea kukumbushana ndugu zangu wananchi kwamba mradi huu ni muhimu. Kwa hiyo tuendelee kuutunza, tuone ni kitu chema na muhimu sana kwa maisha yetu ya kila siku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna shaka kupitia katibu tawala wa mkoa mtasimamia vizuri mradi huu na miradi mingine.